Roma, Waingereza wanazungumza Kiingereza. Sasa Mfalme James akasema, hawa jamaa nawachukia hawa Warumi nawachukia, lakini tukija huku kanisani watu wangu tena wanasali kwa Kilatini. Hatuna mtu ambaye anaweza kutusaidia akatafsiri Biblia kwa Kiingereza. Tuachane na hii lugha ya hawa mabwana, tujitegemee kwa lugha pia. Akatoa hela akawapa watu wa tafsiri. Na ile tafsiri ya King James ndio maana ina makosa mengine, ina makosa mengi. Yale makosa kwa sababu gani? Ilikuwa inaharakishwa. Ilikuwa ni tafsiri ya kisiasa, kujikomboa kinini? Kisiasa. Kwa hiyo bwana akatoa hela kwamba isaidie itafsiriwe Biblia, watu wa Uingereza wapate Biblia kwa lugha ya Kiingereza. Ila nyuma ya ile tafsiri kutoa zile hela, hataki kujiweka chini ya lugha ya Warumi. Kwa hiyo ni mambo ya siasa. Kwa hiyo ukiangalia hivyo unaona kwamba huyu bwana ni mtu ambaye alikuwa angalii mambo ya kiroho, yeye alichokuwa anaangalia ni mambo ya kisiasa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tafsiri ya kisiasa. Ndio maana sasa hivi zinakuja tafsiri zingine za Kiingereza ambazo ni sahihi kuliko ile ya Mfalme James. Kwa hiyo ni hakika huyu bwana hakuwa ni mtu ambaye ni wa kiroho, hakuwa ni mtu ambaye ni Mpentekoste, ni mtu ambaye ametokea tu kwenye dini ya Roman Catholic na akajimega, baadaye ndio kufanya sasa dini ya Kianglikana, Anglican Church, na kuja nayo tafsiri yake mwaka 1611 AD ambayo ikapewa heshima yake sasa King James Version. Kwa hiyo jina lile halina maana yoyote, ila tu ndio tafsiri ambayo ndio Biblia ya Kiingereza ambayo imetumika kwa muda mrefu duniani kuliko tafsiri zingine zote. Lakini kiroho huyu bwana hakuwa ni mtu ambaye ameokoka kama alivyokuwa Constantine.
Asante sana. Na naweza nikaongeza moja la mwisho. Moja la mwisho labda
Maiki yako haisemi, okay.
Nilikuwa sijawasha.
Yeah.
La mwisho ni kwamba umezungumza kuhusu swala la kusikia sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu. Wakati ambapo unafundisha tukaona mifano kwamba kunayo hatari ya mtu kusikia sauti ya shetani pia.
Yeah.
Na hii tuliona hata kwa, umetolea mifano mingine, hata kwa viongozi, kiongozi kabisa wa kanisa au kiongozi wa waamini, naye anaweza akasikia sauti ya shetani, inaweza ikamjia hiyo. Sasa swali langu ni kwamba tunawezaje kujaribu au kujua kwamba kile ambacho kiongozi wetu anatuagiza amekisikia kwa Mungu au amekisikia kwa shetani? Kwa sababu pale kuna wakati mwingine mgongano unatokea, wengine wanaamini labda mtu amesikia kwa shetani au mwingine anasema amesikia kwa Mungu.
Okay, sina muda zaidi, na ndio maana mara nyingi mimi nakwepa sana. Ukiniona mimi nafundisha mara nyingi nakwepa sana kusema Mungu ameniambia, Mungu amenipa hili somo, kwa sababu nakwepa sana, kwa sababu wakati mwingine watu wanaposema kwa Mungu ameniambia nifundishe hivi, nakuwa na mashaka kwamba mbona somo la juzi Mungu alimwambia, somo la leo Mungu amemwambia tena. Mbona wenzangu wanasikia sana, anamsikia Mungu sana. Kwa hiyo ina maana hakuna wakati ambapo anatumia tu anaona kwamba okay, kwa mazingira ya kanisa yalivyo, hili somo linaweza likasaidia waamini. Kwa mazingira yalivyo, hili somo linaweza likasaidia waamini. Au kwa mazingira ninayopitia hapa, hili somo linaweza likanisaidia. Kumbuka kwamba mara nyingi masomo tunayoyaleta kwa watu ni yale ambayo yanatusaidia sisi. Kwa hiyo najaribu kukwepa wakati mwingine. Kwa hiyo kama Mungu ameniambia kitu najua ni wazi. Unafaa nilikuwa, hiki ni kitabu changu naandika, nilikuwa Upareni na nilikuwa nimechoka, nimeenda kusalimia ndugu zangu, lakini nina semina pia, nikaona siwezi kusalimia ndugu zangu bila nitoke Upareni, nitumie mafuta, niendeshe gari mpaka Kilimanjaro, nirudi, na kuna makanisa nayapita njiani, nikaona nifanye semina. Na Nimesalimia ndugu zangu. Semina sasa imebaki ni kama siku mbili hivi semina inafanyika. Sijui cha kufundisha, lakini baadaye tu nikapata msukumo wa ndani kwamba fundisha hivi. Alafu nikaona kwamba ule msukumo wa ndani unanipa sasa mtiririko sasa wa hilo somo. Okay, mara nyingi nikipata mtiririko mzuri najua hii kitu hiki kinakubaliana, kiko sawa. Lakini kama na struggle, napambana hapa mbona point sipati, sasa naona hapa inawezekana ni sio jambo linaloendana na mazingira ya watu. Kwa hiyo ni wazi kabisa, si niseme kiongozi, mimi siamini kama kiongozi anaweza asielewe sauti ya Mungu. Maana kama uelewi kwa sauti ya Mungu, hufai kuwa mchungaji.
Yeah.
Ni sawa?
Sawa kabisa.
Sasa watakimbilia wapi? Aha. Hebu tuangalie nini? Timotheo wa kwanza. Tuangalie pale Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3 nadhani pale. Yule dada yetu ametoka bila shaka. Yule Timotheo, hata Timotheo wa kwanza nadhani Timotheo wa kwanza za sura ya kwanza mstari wa 3. Hebu angalia kama inasemaje.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso,
Kama vile nilivyokusihi ukae
nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia,
kwenda Makedonia. Sawa, Paulo anamwambia Timotheo
ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Mstari wa 4.
Hapo hapo basi. Sasa huyu bwana anaambiwa na Paulo hivyo, na Timotheo amefika mahali pa kuitwa askofu. Sio askofu tu, lakini akuwa mchungaji wa kanisa la Efeso. Anasema aliwekwa pale ili afundishe wengine. Mchungaji kazi yake mojawapo ni kuwakataza watu wasifundishe kinyume na Biblia. Sasa atawakatazaje kama yeye hata kusikia kutoka kwa Mungu? Hawezi kusikia. Ninachoamini, wachungaji wanafanya uamuzi, yaani wanafanya uamuzi wa kuwapoteza watu kwa faida zao. Yaani ukiona mchungaji amesema neno alafu lisilo sahihi, maanake anafanya uamuzi, ameamua vile, kuna kitu, kuna faida ambayo iko ambayo anaipata. Sawa, watu wote walikuwa ni wachungaji, ni marafiki zangu hao, lakini leo anasema hakuna Yesu sio Mungu. Mwingine anasema Mungu ameniambia kwamba zaka, nilivyofundisha zaka kwa miaka yote nimewapoteza watu, na kama mna kanda zangu zinahusu zaka, kutoa zaka, chomeni moto, tupeni. Kutoa zaka si jambo la kibibilia, na nimekosea kuambia vile kwa miaka nyingi mingi. Huyu ni mtu wa television dunia nzima. Sasa siamini kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye okay, warudishie watu sasa. Ichome tu, lakini asangalia hizo ndege ambazo unazo, ndege zako, jeti ambazo unazo nini. Kwa hiyo ina maana ni watu ambao wanaamua kukengeuka, yani Roho anawaonya, anasikia Roho amemuonya kabisa, kama alimvisikia zamani na sasa anamuonya, kwa nini asielewe kwamba huyu ni Roho Mtakatifu? Lakini kwa faida zake anaamua kuwapoteza watu. Kwa hiyo siamini ya kwamba mtu mchungaji kabisa ambaye amekuwa na experience ya muda mrefu anaweza akasikia sauti asijue kupambanua kwamba huyu ni Mungu.
Yeah.
Kama yuko jinsi hiyo, aliwekwa kwa makosa au alijiweka yeye mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siamini hayo. Amen. Swala mwisho. Karibu.